Hi, mambo ni aje? Naitwa Kenneth Kevin, Exclusive African Sun, the one and only in town, na hii ni KC Media. Once again tunakutana hapa kwa ajili ya kufanya zile interview exclusive. As usual, as normal. Leo niko na Tumaini Mfumu. Ni dada fulani ambaye ana wakawaka, ana mataa na of course amekuwa ni kivutio cha watu wengi sana hasa anapokuwa anaonekana. Nitaenda kufanya naye interview exclusive. Nadhani hiki kitu unaweza ukawa hujawahi kukisikia mahali popote pale ambapo Tumaini Mfumu alishawahi kufanya interview. Tumaini, habari sasa hivi?
Salama salama kabisa.
Kwanza tunataka tujue Tumaini ni mwenyeji wa wapi hasa?
Mimi ni mzaliwa wa Shinyanga, ni Msukuma.
Ni Msukuma wa Shinyanga. Yeah. Dar es Salaam lini umekuja?
Karibia miaka karibia 10.
Miaka 10. Kipi kilikutoa Shinyanga kukuleta Dar es Salaam?
Nilisikia huku kuna watu wanaweza wakakufadhili au kukudhamini katika kazi zako za uimbaji, kwa hiyo ndio kikanileta hicho huku Dar es Salaam.
Kwa hiyo Dar es Salaam ulikuja kwa kazi maalum ya uimbaji.
Ya, nilikuja kwa ajili ya uimbaji, ndio ulionileta huku.
Ni mwimba, unaimba nyimbo za aina gani?
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Okay. Ni mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi labda
Na nyimbo nyingi sana, sijui zinafika sijui 80, na nyimbo nyingi sana.
ambazo tayari umeshakwisha kuzitoa?
Ya, ziko YouTube.
Ni nyimbo za Injili moja kwa moja ama?
Pamoja na nyimbo za, maana mimi ni mwana CCM, na nyimbo za chama zipo, nyimbo za kumuimbia rais zipo, ziko nyimbo aina nyingi, mwenge hivyo. Kwa mfano hivi na nyimbo tayari nimerekodi juzi ya wanawake, naenda kuimba kwenye kumbi za siku ya mwanamke duniani.
Na ndo huko nilikuwa naelekea, tunaelekea kwenye siku ya mwanamke duniani, siku ya tarehe 8, ambapo of course tunawaangalia wale wanawake wa nguvu. Tumaini ni moja kati ya wanawake ambao umevuna umaarufu kwa haraka sana, na kilichokupa umaarufu labda ni muonekano wako ambao watu wamekuwa wakikuona. Ni kipi ambacho kilikufanya ukaonekana hivyo?
Namshukuru Mungu, nimekuwa nikijaribu kufikiria kitu gani nifanye ambacho kitawavuta watu wasogee, waniangalie, niweze kuwapa nilicho nacho ambacho ni neno la Mungu.
Okay. Na umeamua kuihubiri injili yako kwa namna gani?
Kwa njia ya nyimbo, mimi pia nahubiri kwa njia ya neno, kwa kusimama na kuhubiri, lakini pia huwa ninafanya semina, ila nimejitangaza sana kwa uimbaji.
Okay. Nje ya uimbaji ni kitu gani hasa kingine ambacho ulishawahi kujaribu kukifanya?
Labda ujasiriamali tu, biashara za kawaida tu, lakini sana sana uimbaji ndio mkubwa kuliko vyote ninavyovifanya.
Na sasa hivi unajishughulisha na kitu gani hasa ukiachana na hii huduma ya uimbaji?
Nina saluni ya kike iko maeneo ya Kibaha.
Kibaha ndio sehemu ambayo unaishi au huko maeneo ya Dar es Salaam?
Naishi Kibaha. Namshukuru Mungu nipo hapo, lakini huwa naenda naimba kokote ndani na nje ya nchi.
Okay, ni nyimbo gani ambayo labda uliwahi kumwimbia Mama Samia au uliimba nyimbo kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi? Kwa sababu umesema nje ya kuimba mziki wa gospel unafanya pia mziki wa kwenye hivi vyama vyetu ambazo za kuimbia rais na vitu kama hivyo. Ni nyimbo gani ambayo ulimwimbia rais?
YouTube ukiandika Tumaini Rais Mtarajiwa alafu ongeza neno Mama Samia, utakutana na wimbo ambao nimeshafanyia video. Nimeimba mama tumekukubali, Mama Samia tumekuamini wa Tanzania, achana na wenye maneno mama, songa mbele.
Tunaelekea kwenye siku ya mwanamke ambayo itakuwa ni tarehe 8 mwezi huu wa 3. Tumaini, ni kitu gani ambacho hasa unajivunia kuwa mwanamke?
Kwa kweli ninajivunia kuwa mwanamke kwa sababu kuna mambo mengi nimefanya tena yanayoonekana. Hicho namshukuru Mungu tu. Yanaonekana hata nikianza kuelezea ni mengi.
Na wakikwambia utaje labda mwanamke wa nguvu ukiachana na wewe, unaweza kumtaja nani?
Jembe la kike. Jembe la kike Mama Samia.
Samia Suluhu Hassan. Na ukiacha Mama Samia?
Mimi hapa.
Unajipa chapuo mwenyewe.
Mimi mwenyewe.
Vipi kwenye masuala haya ya siasa pia ulikuwa umejaribu kuingia huko, na sasa hivi Rais Mama Samia Suluhu Hassan anasisitiza sana wanawake kushiriki katika masuala ya uongozi. Vipi kwa nafasi yako wewe, nimeona unajiita rais mwanamke pale YouTube, ulishawahi kufikiria kuja kuwa kiongozi ama?
Mimi naposema Tumaini rais mtarajiwa ni ndoto ya kuja kuwa rais. Na ili rais lazima uanzie huku chini. Mimi nimeshagombea udiwani, wenyekiti, vyote nishathubutu.
Tuongelee pia swala la mziki wako.
Tunajua kabisa kwamba umesema kwamba umefanya mziki wa Injili. Ni ngoma ngapi ambazo uliona zilifika pale ambapo ulikuwa unatamani zifike? Kwa sababu kama uliziachia, umesema una ngoma kama 80 mpaka sasa hivi, nyimbo kama 80.
Nyingi sana.
Ni ipi ambayo ilifika ikatembea
Wimbo uliotembea sana kwa Ngwaru Gospel. Huo ndo umetembea, mtu yote nikimtajia popote anautambua.
Kwangwaru Gospel?
Hadi nje ya nchi, yule ayo nimegeuza kwa Ngwaru ya Harmonize ile. Awishi ningemwona Bwana Yesu, nipige magoti, nimpongeze kwa kazi zake, maana ndiye fundi wa mbingu na dunia na vitu vyote na wanadamu wote.
Hizi nyimbo unazifanya kwa cover tu au unazifanya pia kwa mtindo mwingine?
Hapana, mwanzo nilikuwa sio mwanzo, kuna wakati nilikuwa nafanya cover hizo. Sasa hivi naanza kuziacha. Kuna wakati nitaacha cover kabisa ili watu wakione ninachokifanya. Cover nilizifanya kwa sababu zangu hizo hizo, ikiwemo waokoke hao, ikiwemo sababu ya watu wakuone. Sababu zinajulikana, wakuone, wakisha kuona watu ndio utaweza kuwahubiri.
Na vipi matarajio ya kurudi tena nyumbani kutoka tena huku Dar es Salaam?
Nyumbani naenda kila mara, ni nyumbani kule, lakini hata Dar es Salaam kuna wakati nimeondoka, nimekaa Kenya miaka 4, nimekaa Zambia, na hata sasa nafikia kwenda Nairobi. Kwa hiyo mimi nakaa maeneo mbalimbali, ila da kutoka sijui.
Huwezi kutoka, ndo kiki ilipo eh?
Da pazuri bwana.
Nyumbani wanaongeleaje kuhusiana na muonekano wako, au habari hawajakuona huko kwenye mitandao kwamba unaonekana katika muonekano huu?
Waliokuwa hawanielewi na kuna ambao wameanza kunielewa. Hata babangu sasa hizi ananielewa na wengine wananielewa. Na yeye ndio aliyeniambia niende kwa fundi.
Sasa kwa hiyo unaona utofauti umekubalika mpaka nyumbani.
Na sasa hivi naamini nikienda Shinyanga nadhani nitapokelewa kwa mbwembwe sana. Maana sijawahi kwenda tangu nifanye ma interview haya, hizi interview nyingi nyingi sijaenda kule.
Eh?
Nadhani nje nikienda nitapokelewa kwa mbwembwe sana.
Fika kule unakuwa superstar. Matarajio yako ni yapi hasa kwenye miaka hii miwili mitatu? Kwa sababu kwanza tunaelekea, ndio kama nilivyokuambia mara ya kwanza, tunaelekea kwenye siku ya mwanamke wa nguvu. Matarajio yako ni yapi kwenye kuanzia siku hiyo mpaka huu mwaka tunaofunga na miaka mingine inayokuja, unatarajia, unajiona wapi wewe kama wewe?
Naona mafanikio makubwa sana. Namshukuru Mungu kwa hatua nayoenda nayo kila siku. Namshukuru Mungu na mafanikio makubwa. Pia naona kama mialiko inakuwa mingi na nitapokea, na watu wengi watapokea neno la Mungu kupitia mimi.
Umeolewa? Tumaini, umeolewa?
Mimi sijaolewa. Sijaolewa na staff team mume anaitwa Mrs. Hewa. Yaani Mrs. Hewa manake, Mrs.
Kwa nini sasa?
Hewa manake Mrs. hamna kitu.
Kwa nini sasa?
Basi tu.
Mtazamaji wa KC Land Media, siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kufanya interview exclusive, na tulikuwa na Tumaini Mfumu ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia alijitosa kwenye kinyang'anyiro cha kugombea ubunge jimbo la Kibamba, na sasa hivi anafanya mziki wa gospel na anajiona yuko mbali sana kwenye tasnia yake hiyo ya uimbaji, lakini pia ni mtu ambaye ana utofauti wake, ukimuona anawakawaka na mataa yake, lakini ndio kitu ambacho kimemfanya leo hii tuwe naye hapa, kimemfanya ajulikane na atambulike kwa watu mbalimbali.
Kibamba.
Mimi naitwa Kenneth Calvin Exclusive kutokea KC Land Media. Ulikuwa na Luz Samson nyuma ya kamera. I